Tiffah kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa na mamake Tiffah. Tunafahamu hii akaunti bwana inaendeshwa na mamake Tiffah Zari Boss Lady, au sio? So hii ni video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Tiffah alikuwa na marafiki zake hapo akicheza huu wimbo. Unaona bwana, hiyo ngoma hiyo, hiyo ngoma hiyo, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Unaona bwana, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Unaona bwana, sasa baada ya kuwa hatari kweli kweli. Haya bwana, haya bwana, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, mwendo wa mapiano tu, jet jet jet, hatari kweli kweli. Sasa hapa Tiffah kaja kaandika kwamba just for just with my kuzos. Just for just with my kuzos. Na maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema Latifa anacheza kitajiri mno. Huyu akaja akasema nataka kuwe kwamba nataka akuwe wangu kwa sababu kwamba hicho kichwa chako kama papai. Sasa kwamba papai ikawa pudini, nawe na hiyo sura yako ya 4 mstari wa 5, wewe acha wivu, sema wanitaka. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba amekuwa mkubwa bwana humu humu kwenye simu yangu aisee, kwa sababu kwamba mimba ilibebewa humu humu, akatongozana humu humu, wazazi wao tunawaangalia tu, kwa sababu kwamba sio wewe tu, yani ni wote. Nikikumbuka ni kama juzi tu anakuwa balozi wa Voda, tunaoneshwa sura, tunaanza kumwangalia kafanana na nani na nani. Da, maisha haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba tali da, anasema niliona hadi mimba, lakini naona anakuwa kunizidi mimi. Huyu akaja akasema kwamba haujui. Huyu akaja akasema sasa kama ni hivyo, mpaka sasa hivi una nini katika maisha yako ulichokiongeza? So huyu hapa anamwambia kwamba kama Tiffah amekulia kwenye simu yako na kila kitu, umeona stage zake zote, je, wewe kwenye maisha yako tangu Tiffah amezaliwa kuna kitu gani umekiongeza? Huyu anasema kwamba skendo mtarajiwa kakua. Huyu akaja akasema kuwa anajiona kabisa kwamba unajiona kabisa wewe ni mwanadamu wa kawaida. Huyu akaja akasema bora mseme nyie. Anasema kwamba hatuwezi jua, huenda huyo aliyeandika hivyo ni mgumba. Kwa sababu kwamba acha uchawi, mtoto wa mwenzio ni sawa sawa na wa kwako. Roho ya uchawi kwamba kuchukia mtoto wa mwenzako sio sawa. Tiffah, nichukulie namba kwa huyo aliyevaa nguo nyeusi, mdogo wangu. Huyo akaja akasema kwamba babake ashawahi, kwamba dada babake ashawahi hapo change plan. Huyo akaja akasema sio kweli mkuu. Watu wana ujinga eti babake akashawahi hapo. Yaani Diamond Platnumz kashamuwahi huyo. Huyo akaja akasema kwamba simu yangu na umri wa Tiffah ni sawa da. Anasema kwamba nijichange sasa na mimi nibadilishe hata simu. So huyu hapa anasema eti simu yake na umri wa Tiffah ni sawa. Tiffah na miaka 10. So huyu hapa naye anadai kuwa hata yeye simu yake pia ina miaka 10 vile vile. Mbona kitambo sana ise. By the way, kuna watu ambao wanatunza simu sana ise. Yaani si watu wa kubadilisha masimu. Huyu anasema huyo mtoto bwana amekuwa humu humu kwenye simu yangu. Huyu akaja akasema huyo mtoto amekuwa na kubarehe kwenye bando langu. Huyu akaja akasema kubarehe gani tena jamani? Huyu akasema kwamba alokuambia nani wakati watoto wa siku hizi wanavunja ungo akiwa na miaka 10. Huyu akaja akasema kwamba hivi Yanga jana alishinda. Huyu akaja akasema alishinda njaa. Huyu akaja akasema kwamba acha unoko kwenye peji ya mtoto bwana, kwa sababu kwamba nimezeeka mimi, nimezeeka jamani, Tiffah akakuwa hivi. Hata tumbo hana, mie nina tumbo kama fuko. Huyu akaja akasema huyu binti Huyu binti anafunguliwa page hii Instagram, anasema na mimi niko vile vile, anasema kwamba kweli siku hazigandi aisee. So huyu hapa anasema kwamba huyu binti kwanzia anafunguliwa page Instagram mpaka leo hii, huyu hapa anasema yuko vile vile, siku hazigandi aisee, na hajaongeza chochote katika maisha, au sio? Kwa sababu kwamba mbona kama msosi umeshaiva. Huyu akasema kwamba wewe kijana wewe, kwa sababu kwamba ni Diamond Platnumz anacheza hapo hadi mapozi, kwa sababu kwamba yo this child is growing fast. Anasema soon Diamond Platnumz will be negotiating Lobola. Yakasa kwamba they are all grown up mashallah. Yakasa kwamba you girls have grown so big. Anasema where does time goes. Yakaja akasema kuwa mtoto amekuwa, tunamwangalia tuna bando letu. Yakasa kwamba ewa, anasema ovary Diamond Platnumz, mimi nataka one day one time, hata ikiwezekana sasa hivi nioe huyu Princess Tiffah. Mimi ni mtu ambaye akona kwamba mimi ni mtu ambaye akona shape, figure na kala nzuri, badala ya kutafuta watu huko USA kumuoa, niko hapa nimeitika kuchukua loan ya bilioni World Bank nimpeleke out kama nitalipa polepole hata rais wangu hataweza kukataa. Akamtagi hapa William Samuel Ruto. Huyu anasema kwamba namuomba sana Zuchu, Mama Dangote, Diamond Platnumz muangalie jambo hili kwa uwepesi. Mkenya huyo. Haya. Huyu akaja akasema kwamba hivi Tiffah na miaka 10 kafika kweli? Huyu akasema kwamba Tiffah anakimbia majukumu karibu. Akasema kwamba watoto wamekuwa hadi raha. Tiffah ameshakunywa kwamba Tiffah umeshakunywa chai mama. Kwa sababu kwamba hivi mmeyaona magari yao au mmeyaona magari yao au